Jonathan Sowah anahusishwa kwenda kwenye klabu ya soka ya Simba na inatajwa kama dili almost done, yani dili ni almost done. Sasa ni kama usajili ambao unashtua, kama utakuwa unafanikiwa, ina maana utashtua watu wengi, kwa sababu wengi wakati msimu unaelekea kumalizika msimu jana walikuwa wanaamini kwamba Jonathan ana nafasi ya kwenda zaidi kwenye klabu ya Young Africans. Kama itakuwa ni dili ambayo limekamilika, Alex, unaona pengine Jonathan Sowah kwa uwezo wake na aina yake ya uchezaji baina ya Simba na Yanga, wapi ambapo pengine labda ingekuwa ni perfect fit kwake?
Timu yoyote ile ingekuwa ni perfect kwa fit kwa kati ya Simba na Yanga kutokana na ubora alionao kwenye eneo la ufungaji. Ni mshambuliaji ambaye ni mzuri kuliko washambuliaji walioko Simba na kuliko washambuliaji walioko Young Africans. Kwa hiyo ukimweka mezani hivi ukawauliza Yanga kuhusu yeye, watakwambia wanamtaka. Ukiwauliza Simba kuhusu yeye atakwambia wanamtaka. Yaani maana yake ni mchezaji ambaye kwenye hizi timu zote za Simba na Yanga kila mmoja anamhitaji Jonathan Sowah kwa kutokana na ubora ambao ameonyesha kwenye kipindi kifupi ambacho amecheza ndani ya Singida Black Stars. Ni mchezaji mwenye uwezo mzuri sana wa kufunga magoli so far, na ninaamini kwamba kwa kile ambacho amekionyesha hakuna timu Tanzania ambayo haitamani kuwa na mshambuliaji kama Jonathan Sowah. Ni mchezaji wa daraja la juu sana ambaye naamini kwamba kwa uwezo wake ana uwezo wa kwenda kufanya mambo makubwa sana akiwa kwenye kikosi cha Young Africans, lakini pia vile vile akiwa kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Yaani popote ambapo ataenda ana uwezo wa kwenda kufanya vizuri. Lakini Yanga ni kama walijiondoa kwenye mbio za kumtafuta za kumtaka zaidi.
Okay.
Kama unakumbuka wakati anajiunga na Singida Black Stars baada ya kufunga mechi kadhaa, nakumbuka mechi dhidi ya JKT alisema Engineer Hersi yeye
Kama mzazi, kama baba.
ni kama baba kwake, ni mtu ambaye anamsaidia vitu vingi.
Yeah.
Na ile ilitoa tafsiri kwamba huenda Young Africans wakampata Jonathan Sowah, lakini pia kadiri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo ambavyo alikuwa anahusishwa zaidi na Young Africans. Lakini ukiangalia baadaye ni zile harakati zote zikaenda zikakoma, yes, akashindwa ikaonekana kama Yanga hawamhitaji sana.
Zikapotea ya.
Lakini tangu juzi nimeona pia Simba wamekuwa mstari wa mbele zaidi, na tayari walishazungumza naye kwa maana vile yale mahitaji binafsi ya kwenye mkataba wameshakubaliana, kilichobakia ni Simba na Singida kama watamalizana vipi. Lakini pia ukiangalia ni kama dili limekamilika hivi, yani ni mchezaji ambaye tayari inaonekana kama ameshakamilisha uhamisho wake wa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Je, kama Simba watampata Jonathan Sowah watakuwa wametibu tatizo la eneo lao la kushambulia ambao limedumu kwa muda mrefu, kwa takriban misimu minne wamekuwa wakistruggle kwenye eneo la kushambulia. Mara ya mwisho Simba kuwa na safu nzuri ya ushambuliaji ilikuwa ni 2020-21. Ndio kipindi ambacho Simba ilikuwa na safu bora ya ushambuliaji. Apart from there hawajawahi kuwa tena na safu bora ya ushambuliaji mpaka tunavyozungumza. Maana yake akimpata Jonathan Sowah na akibaki pia Steven Desse Mukwala na sana yake ya ufungaji jinsi ilivyo bora, kuna uwezekano mkubwa msimu unaokuja Simba wakawa hatari zaidi kwenye eneo la kushambulia kwa sababu ya ubora wa mtu kama Jonathan Sowah ambaye anataja kujiunga na klabu ya Simba kama uhamisho wake utaenda kukamilika. Lakini tayari ni mchezaji ambaye ana experience na ligi kuu, kwa maana amekuja ndani ya kipindi kifupi, lakini amefunga zaidi ya mabao 10, mabao 11, hapana shaka ameyafunga kwenye mabao 13, sio?
Yeah. Yeah, mabao 13 kwenye mechi ambazo amecheza, by the way ni tunasema nusu msimu ule.
Mabao 13 nusu msimu, yes. Amefunga mabao 13. Ni mtu ambaye amekuwa na uwezo mzuri sana wa kufunga magoli. So naamini kwamba ni moja wa wachezaji, ni moja aina ya wachezaji ambao klabu ya Simba inawamisi kwenye kikosi chao.
Sawa, klabu ya Simba inawamisi kwenye kikosi chao, unasema ni kama the missing piece hivi na ataenda kuwa elevate.
Yeah.
Jonathan, moja kati ya vitu ambavyo vinatajwa pia kwa changamoto kwa upande wake ni pamoja na discipline, eh? Na nafikiri tulikuwa ni kupitia hapa hapa ndani ya Kurasa pia tulizungumza namna ambavyo alienda kufanya mahojiano kwenye moja kati ya kituo cha radio akiwa pale nchini Ghana, na akazungumza kauli ambazo kidogo zilileta utata, moja ikiwa ni wazuiaji ama walinzi wa timu za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara wanacheza kama nyaya zilizochoka hivi, kwa maana kwamba ni rahisi kidogo kuwapita, ndio maana amekuwa akiifunga kirahisi, na watu wengi walikuwa wanasema hiyo kauli inaweza ikamletea changamoto msimu unaofuata, kwa maana watu Watamkamia, watauma meno kweli kweli.
Of course Jonathan Sowah sio mchezaji mwenye nidhamu nzuri. Sio tu kutokana na mahojiano ambayo aliyafanya na kusema kwamba washambuliaji walinzi wa Tanzania ni kama nyaya zilizochoka, lakini
Kwa sababu ile pia Alex, mimi kwangu nilitafsiri kama kidogo kuwakosea nidhamu ama heshima, kuwafananisha kwa namna, hata kama wewe ni bora kwa kiwango gani, ila sasa matukio yake hayo ya nyuma ambayo nayazungumza ndiyo yananipa wasiwasi ndani ya Simba. Wanaweza, kuna namna ya kumtuliza mchezaji wa namna hii.
Unajua kuna wachezaji ambao ni wajivuni. Yes, na Jonathan Sowah ni aina ya wachezaji hao. Yaani aina ya wachezaji ambao wanapenda kujisifia kwenye kile ambacho wanakifanya.
Okay.
Kwa hiyo kwenye mlengo wa kujisifia, kwa maana ule ujivuni alionao, ile inaweza kumpa yeye assurance ya kusema kile ambacho amekisema, kwa sababu amefunga magoli 13 ndani ya kipindi kifupi ambacho amehudumu ndani ya Singida Black Stars.
Yeah.
Hiyo ni tafsiri halisi kwamba walinzi wengi kwenye ligi kuu walishindwa kushindana naye, na ndio maana kweli amefunga mabao 13 ambayo ameyafunga. Na ukitazama amefunga karibia timu zote sasa, ni timu chache tu ambazo hajazifunga.
Yeah.